Kwambia ndio siku wa chuki wa nini? Konde Gang ilikuwa inakuja vizuri sana. Ana Country Boy, ana Kili, ana Chidi, ana Ibra. Kwa nenda vizuri kabisa. Wasafi WCB. Ukitoka Wasafi WCB, lebo inayofuata kubwa Kings Music. Sawa, ndio maana swali lako uliuliza tukujibu. Lebo unapozungumzia record label kubwa Tanzania, ndugu wangu nikwambie, ukitoka Wasafi WCB, ukitoka Wasafi WCB, lebo inayofuata kubwa Kings Music.
Unawataja kwa sababu wamekupa kolabo au kuna vigezo gani umeviangalia?
No, hakuna lebo ingine, hakuna lebo ingine. Nitajie lebo wewe, afu mimi kujibu. Nitajie lebo gani? Ina wasanii wangapi? Lebo yoyote inatakiwa kuanzia wasanii watatu ndio record label. Kuanzia wasanii hao
Kwa hiyo Konde Gang sio lebo,
haipo tena, mdogo wangu. Hilo ni genge la wahuni, wanaenda kupiga story tu pale, wanakunywa uji.
The African Princess sio lebo.
Hakuna msanii mmoja, mdogo wangu nielewe. Sheria ya record label ni zaidi ya watu wao.
Watatu.
Kwa wanamuziki wako wakiwa watatu ndio unaanza kusema record label. Sio na mtu mmoja wasema record label ipi?
Kwa hiyo sasa hivi tukakupa tuzo tukakwambia bwana mkabidhi katika record label bora kwa Tanzania, wewe unaipa record label gani?
WCB, kwa sababu wasanii wote walioko pale wote wanafanya vizuri. Yaani hata leo useme unamchukua Zuchu atajaza uwanja, atajaza show. Unamchukua Mbosso peke yake tu. Sasa hivi tunajua kwa Canada huko kajaza juzi huko.
Toronto.
Toronto huko kajaza huko juzi. Na mimi kwa niende.
Shida ikafeli wapi?
Shida yangu mimi ilitokea sehemu moja tu.
Passport au maokoto?
Nilijikwaa siku ya appointment sikuwepo.
Pole sana.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa niende kule. Sasa mistake ambazo sasa zinakuja ni kwamba huku hata kumchukua Lavalava fresh tu anajaza. Tatizo liko sehemu moja. Huyu Nyadundo kaisha bugi tayari. Narudia kwambia ndio siku wa chuki wa nini? Konde Gang ilikuwa inakuja vizuri sana. Ndio nikwambie. Hiyo timu yake ndio ilikuwa nayo. Ana Njera, ana Country Boy, ana Kili, ana Chidi, ana Ibra. Kwa nenda vizuri kabisa. Tamaa chunga tamaa mbaya. Na hiyo siku anataka hiyo tamaa mbaya 20%, 20% wewe siwezi kuimba na wewe nakujua. Mtoto alimchomolea. Mimi ndio nilikuwa na 20, ndugu yangu, njoo ufanye kazi. Akasema wewe mimi namjua huyo. Anataka nitumie yeye aende, mimi nibaki. Kweli 20 ulichokisema ndio nimekiona, ongea 20% ulichokisema nimekiona, big up sana. Mwanzo nilikuwa sijakuelewa ila nimekuelewa. Ulichokisema ndicho hicho hicho.
Umeshawahi kushika kibunda wewe? Mchezo Super tumeamua kugawa super kibunda cha maana kweli kweli kwenda kwa washindi kibao. Lengo letu kila mtu apate udambwi udambwi kutoka Mchezo Super mwaka huu. Ili kukamilisha hili, tumejipanga kutoa shilingi milioni 20 ifikapo tarehe 31 mwisho wa mwezi wa 5. Shilingi milioni 10 itaenda kwa mtu mmoja na shilingi milioni 10 nyingine watagawana watu 10 watakaocheza Mchezo Super kuanzia sasa. Bwana we, ngoma bado mbichi kabisa, kwani zile jackpot za kila wiki ziko pale pale, ambapo msimu huu kila ukicheza unaweza kupata hadi milioni 5 kila Jumanne na Alhamisi usiku, ushindi wa hadi milioni 10 kila Jumamosi na Jumapili usiku, na kubwa zaidi ni ile jackpot kubwa ya milioni 20 mwisho wa mwezi huu. Kupitia Mchezo Super, tiketi moja tu inaweza kubadilisha maisha yako. Usikubali kupitwa na ushindi huu. Jinsi ya kushiriki: tuma shilingi 1000 kwenda kampuni namba 222223, kumbukumbu namba 777, au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huo unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super, kila mtu apate.